Mafunzo haya ambayo mmeyapata DPA yakalete chachu ya mapinduzi ya kifikra na kimtazamo, ya kuheshimu kazi, kuthamini maisha yako, uzima wa chombo, maisha ya watumiaji wengine wa barabara. Kwa kawaida unakwenda umeona mwenzako anakuja, spidi yake ni kubwa, mruhusu kama barabara iko wazi, onyesha, kwa sababu wewe una uwezo wa kuona mbali kuliko yeye. Ajali nyingi zinazotokea ni makosa ya kiufundi wakati wa kuovertake, ndio shida kubwa inapotokea. Kwa hiyo niwaombeni umakini mkubwa, lakini elimu hii ambayo mmeichukulia kwetu hapa ikawe ni sababu ya kuonyesha tabia tofauti, ili na watu wengine waone kuna utofauti wa kusomea hapa na sehemu nyingine. Mkawe mabalozi wazuri, ili tusitie shaka kwamba mafunzo yaliyotolewa hapa hayakukidhi viwango. Mtajiheshimisha nyie, mtaheshimisha chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam ambacho ni kikongwe, kilifunguliwa tarehe 1 mwezi wa 8 1961. Sasa chuo chenye thamani hiyo ya kihistoria, inatakiwa mtu anayepita hapa basi atuachie alama ya kuendeleza heshima tulionayo. Na nyie mmekuwa na chaguo zuri sana, magari makubwa. Magari makubwa tunayategemea sana kwa uchumi wa nchi. Sisi Tanzania tumebarikiwa, hatujafungwa na ulimwengu. Ukienda Mwalimu Nyerere Julius International Airport utakutana na miruko ya kwenda nje. Ukiona huko mbali unaenda bandarini tu hapo, unakwenda unaangalia fursa tulionayo. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kupata baraka kupanua bandari zetu, tunaona fursa ya mizigo inavyoingia nchini, tunaona magari yanavyomwagika hapa nchini. Nyie mmechagua magari makubwa. Magari makubwa hatutegemei yaje yafanye kazi Kariakoo. Yanatoka huko bandarini yananyoka nchi jirani ambazo hazijapata baraka tulionayo ya kuiatamia bahari inayotuunganisha na nchi za ulimwengu.
Dereva mzuri ni yule ambaye anafuata vitu vifuatavyo. Moja, anafuata sheria zote za usalama barabarani. Mbili, anatumia busara yake ya kuzaliwa. Ukitumia sheria 100%, wewe sio dereva mzuri. Wewe sio dereva mzuri. Yaani ukifuata kila kitu kinavyotakiwa, wewe sio dereva mzuri. Tumia na kitu kinaitwa busara ya kuzaliwa. Kwa sababu unapoendesha magari, gari lako, kumbuka unaendesha magari mawili zaidi ya lile la kwako, la nyuma na la mbele.
Afande mgeni rasmi, udereva wa kujihami ni somo lingine walilosoma, ambapo walijifunza mbinu mbalimbali za kujihami kama madereva kwa lengo la kuepuka ajali zinazoweza kuepukika, kuwalinda watumiaji wengine wa barabara na kujilinda wenyewe kama madereva pindi wawapo barabarani na vyombo vya moto kama madereva.
Tunapenda kumshukuru mratibu na walimu kwa namna ya kipekee kwa jinsi walivyotufundisha na kuwekeza maarifa ya udereva pamoja na mazoezi ya vitendo ambayo yametujenga ufahamu wetu na kutupa ujasiri wa kutosha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.